Ujenzi wa gati la urefu wa mita 300 katika bandari ya Mtwara kwa ajili ya kuhudumia shehena mchanganyiko imefikia asilimia 55 ambapo unatarajiwa kukamilika Machi mwaka 2020. Akizungumza na waandishi wa habari waliotembelea bandarini hapo, meneja mkuu wa bandari hiyo Mhandisi Juma Kijavara anasema.
Kwenye miradi ya maendeleo kwa bandari yetu ya Mtwara kwa sasa hivi tuna miradi mikubwa, mradi mkubwa mmoja ambao unaendelea wa upanuzi wa bandari yetu, ambao mradi huo zimepewa kampuni mbili za Kichina, kampuni ya China Railway Construction Engineering Group na China Railway Major Group Engineering, ambazo zinajenga gati hilo lenye urefu wa mita 300 na litakuwa na uwezo wa yadi ya kuhifadhia mizigo wenye square mita 79,000.
Kuhusu kina cha gati hilo na uwezo wa kuhudumia meli zitakazofika kupakia na kushusha shehena katika bandari hiyo, Mhandisi Kijavara anaeleza.
Kina cha gati hilo litakapomalizika, maji yakiwa yametoka, tunasema at low water tide, hiyo CD tunasema chart datum, itakuwa ni mita 13 wakati maji yametoka. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo maboresho haya yataweza kuimarisha bandari ya Mtwara. Na gati hilo litakuwa na uwezo pia wa meli yenye uwezo wa tunasema strength yake itakuwa meli ambazo zina uwezo wa kubeba tani 65,000. Hii ni DWT. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati gati ambalo tulilonalo sasa hivi uwezo wake ni tani 45,000.
Naye kaimu mhandisi wa bandari hiyo Mhandisi Norbert Kalembwe akaeleza kuwa ujenzi wa gati hilo unakwenda sambamba na ujenzi wa sehemu ya kuhifadhia makasha ya mizigo.
Shughuli nyingine zinazoendelea hapa, naona kuna ujenzi wa yadi ambayo kama alivyosema kaimu manager kwamba utakuwa na ukubwa square mita 79,000. Ni eneo kubwa kabisa ambalo litakuwa limegawanywa katika maeneo mawili. Kutakuwa na eneo la kutunza container, lakini upande mwingine utakuwa ni wa general cargo. Kwa upande wa gati, gati itakuwa na urefu wa mita 300, lakini ile quay apron itakuwa na upana wa mita 36. Mamlaka ilifanya study ya Ports Master Plan 2009 ambayo ilikuwa imeonyesha kwamba kungeweza kuwa na shehena nyingi kupitia bandari ya Mtwara, na shehena nyingi ni zile ambazo zilikuwa zimeainishwa katika ile tunayoita Mtwara Development Corridor. Ni initiative ambayo ilikuwa imeanzishwa na nchi nne za Tanzania, Malawi, Msumbiji pamoja na Zambia. Katika nchi hizo kuna ukanda ambao umeainishwa kwamba huu unaweza ukahudumiwa na bandari ya Mtwara. Sasa kwenye hiyo Mtwara Development Corridor kuna miradi zaidi ya 100 ikiwepo hii ya bandari, lakini ipo miradi ya kilimo na ipo miradi ya mining. Kama mnaweza kuona mingi imefunguka, mining tayari zimekwishaanza. Sasa hivi tuna inquiry za watu kuweza kusafirisha makaa ya mawe kupitia bandari ya Mtwara. Lakini pia tunategemea kwamba nchi za Msumbiji kaskazini, Malawi pamoja na Zambia ziweze pia kutumia bandari hii. Sasa unaweza kuona mizigo kama hiyo ni mingi, ambayo ndio hasa iliyolazimisha kuwepo kwa ujenzi wa bandari hii.
Hadi hivi sasa bandari ya Mtwara ina uwezo wa kuhudumia mizigo kiasi cha tani 45,000, lakini kukamilika kwa gati namba 2 kwa gharama ya shilingi bilioni 137 kutaongeza kasi ya kuhudumia mizigo hadi kufikia tani milioni 2 kwa mwaka. Peter Edson, MCL Digital, Mtwara.
Subscribe MCL Digital.